Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Yes, tuko majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJP. Niko kurushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitakuwa na baadhi ya vitu ambavyo nitakwenda kuvigusia hapa, kwa sababu kama unavyojua siku zote sisi na malengo yetu ni kuhamasisha, kufundisha, pia kuwatengeneza watu mioyo iweze kukaa sawa, na zaidi sana vita hii ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tumeweza kupewa msalaba mkubwa na uvamizi wa Rwanda. Kile ambacho nakuwa niko nazungumza kila siku kuhusiana na Mnyarwanda, nafikiri tunakwenda tunagundua hatua moja moja. Kwenye taarifa zetu za asubuhi tulikuja na taarifa ambayo inazungumzia Uganda. Wanyarwanda ambao walikimbiaga Uganda wanaanza kutaka wapewe uraia wa Uganda. Ya Rwanda one. Hao ambao wanaishi Uganda wanaitwa wanajiita kwamba wao ni Abavandime. Abavandime ni wa Uganda. Ambao wanaishi Kongo, Kongo ngambo ya Sud Kivu wanajiita Abanyamulenge. Wenye wanaishi Ituri wanajiita Wahema. Wenye wanaishi Nord Kivu kuko Wanyabwisha. Wenyewe walikuwaga Vyura walikuwa wanajiita Wanyavyura. Sasa tunajiuliza, jamii moja ikijikuta hapa inaitwa hivi, ikiwa huku inaitwa hivi. Hizi ni dalili za wizi na dalili za ujinga kabisa ambazo haziwezi kuvumilika. So Waganda wamechukua maamuzi gani kuhusiana na hili swala la Wanyarwanda kutaka kupewa uraia nchini Uganda, na huku pia wakitaka wapewe haki sawa kama Waganda, kwa maana waingie serikalini, waongoze serikali na vitu vingine. Nitakuja na historia fupi hapa na pia nitakuonyesha picha ya hii picha ambayo uko unaiona ya Yoweri Kaguta Museveni akiwa chini, na huyu ambaye yuko katikati hapo ni Paul Kagame. Wakati huo wanaanzisha vita ya kuipindua kwanza Uganda kisha waende Rwanda. Tutaongea kuhusiana na hili swala. Lakini pia usisahau kwamba hawa jamaa pia Congo Brazzaville wanajiita Wanyakitele, na kule nako pia walipata matatizo hivi hivi, kuanza kureklame budongo kuanza kureklame budongo ya Congo Brazzaville. Yeah. Haya, ni kazie kuhusiana na mahusiano kati ya FARDC pamoja na Wazalendo, na ndo hiki ambacho niko na kizungumza mara kwa mara. Ona sasa Wazalendo wa Jenerali Kikoko iko napiga adui, anafukuza adui, adui anakimbia, tunaenda mpaka Bukavu, Goma. Ewan. Mnakuwa DJ Afro. Mnakuwa DJ Mark. Mnakuwa Jumakani sasa. Wazalendo wanakuwa ni wa Jumakani, na ndio hiki ambacho pia General Kuruninga alikizungumzia. Antuka binafsi nitaregrete sana kuona wazalendo ambao walikuja Fizi na FARDC kipindi ambacho tunatoka Uvira Tunakimbia vita ambayo ilikuwa Uvira kwa sababu c'est vrai hakuna bangebakia. Kuna watu wako wanauliza sasa, bwana, mbona nao pia walikimbia? Eh bwana, kwenye Chiviri alikimbia. Chiviri alikimbia, makamanda wote walikimbia. Mimi na hii mikro yangu nibakie Uvira. Na kitu ambacho ningewaambia tu ndugu zangu ni kwamba nitakizungumzia wakati mwingine, lakini ndio hiki kenye tunaanza kiona sasa hivi binaingia mu masikio mpaka bina exagere, sawa, mpaka vina kera. C'est vrai, mwenye iko muvita akwegeta na muda ya kupiga selfie. Huko napiga pika heme paka kaka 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 kaka, tunapiga dui, fukuza dui, lelelelelele. Kweli vita. Tujikomporte kama watu ambao wanahitajika kupewa mafunzo sahihi. Ndio maana sasa hivi huko mafunzo iko nafanyika eonde ya wazalendo mu niveau ya province. Ndugu zangu, tuongee hili swala mara ngapi? Coordonnateur provincial wa wazalendo ni mzee William Amuri Yakutumba. Kila mtu mwenye akili na maarifa anajua hilo, na ni lazima sisi wote tulisimamie hilo, tuwape nguvu kwa hilo, ndio liko hii mambo ya kila mtu na coordination yake, anaamka anatia vyake, viko tena vishapita hivyo, vilikuwa ile wakati Uvira iko shosho, kila mwenye analamuka ni general, kila mwenye anakia ni general, kila mwenye anakia ni coordinateur, ile ishaisha. Jamani, hii mambo lazima nisisitizie. Shauri yenu. Tuko na Armée Nationale ambayo ni FARDC. FARDC iko na vitengo, iko na maunité mbalimbali na marejima mbalimbali, lakini hii haiwatenganishi. Haiwatenganishi. Kuko maunité spéciale, kuko ba garde républicaine, kuko ba satade baibu vitu gani, kuko ba gepard, kuko ba, lakini wote still bado ni FARDC. Na ushirikiano wa FARDC na RAD ni ushirikiano mkubwa mno ambao hauna kipingamizi, kwa sababu wako lié kwanza na sheria za nchi. Unaambiwa FARDC ndo jeshi namba moja la taifa. Tuelewane hapo. Hili jeshi namba moja la taifa liko na msaidizi wake ambaye ni RAD mzalendo. Sasa how come wakati FARDC haijaangaje vita, wewe mzalendo unanyanyua miguu yako unataka uende uchokozane na adui bila mwenye kuwa na mipangilio, mwenye kuwa na kila kitu hajaanzisha ile vita, utakwenda kufanya nini? Mara mingi nakwenda kunasema vita ni mipangilio. Mkuwa mnaangalia, mkuwa mna observe. Nitakuwa nasema hivi kila siku. Sasa hivi ukiangalia General Makanaki haiko tena ule Makanaki wa zamani. Uangalie tu bien. Angalia ba general wote wa kizalendo wenye walikia kutumika na mzee William Amuri Yakutumba. So vile inaanguka. Wakakubali kutumika kota kote. Leo hii wako tofauti na gisi walikuwa mwanzo. Juu ya nini? Wamekuja kuelewa kwamba vita ambayo iko napiganwa ni vita ya dimension nyingine, haiko ya santima.
Tusidanganyane, serikali hawakwagi wanacheka nayo. Huwezi kucheka na FARDC. Muzalendo huwezi kuitania FARDC, huwezi kuipindua FARDC. Ile ni armee nationale, iko na kila kitu, iko na kila sababu ya kutetea nchi hii mstari wa mbele, licha ya baadhi ya makamanda wetu kula rushwa na kuwa na tabia za ovyo ovyo, lakini ni jeshi ambalo linaaminika na linaheshimika, na kwa hivi sasa limekuwa na moto zaidi jinsi lilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wazalendo tunatakiwa tulijue hilo na tuwape heshima kubwa FARDC na tuwe tunakaa nyuma ya FARDC vile ambavyo sheria inataka sisi tuwe. Yeyote mwenye atenda kinyume na hivi, donc hule anakuwa sasa ni mpinzani wa serikali. Yani yule yeye anakuwa hana tofauti na Red Tabara, hana tofauti na Twirwaneho, hana tofauti na M23. Lakini anayekaa nyuma ya majeshi yetu sisi, yule anakuwa ni mtiifu kwa serikali na ni mtiifu kwa rais wa nchi. Tutaendelea kufundisha hivi mara mingi na kuendelea kuhimizana na kutiana nguvu, tubadilike, tubadilike. Uweze enda kutengeneza platform nyingine ya wazalendo mu niveau ya province ya Sud Kivu bila coordinateur mwenyewe kujua. So, iwe ni te gani, iwe ni lazima coordinateur ajue. Haya, kuna swali hapa limeibuka. Mnakumbuka nilikuwa niko nawaambia juu ya kwenda kujiandikisha wakati serikali ina lance enregistrement ya wazalendo. Unakumbuka? Nikasema ndugu zangu, mishahara itakuja, watu watavuna kile ambacho walikipanda. Sasa tuulizane, kwa wale wazalendo ambao walikataa kujifaire enregistrer, leo hii posho inatoka, watakuwa wageni wa nani? Watakuwa wageni wa nani? Pesa ambazo serikali inatoa kwa wazalendo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, na hii ingali ni mwanzo. Sawa, ingali ni mwanzo, licha kwamba bado haijaendana na kanuni ya Rade gisi Rade inasema, lakini huu ungali mwanzo. Huko mbeleni mambo yatakuwa ni makubwa tofauti na hivi jinsi iko nafanyika sasa hivi. Sasa comportement pia inabidi zibadilike, inabidi viongozi wakae chini na vijana wawape mitindo jinsi wanatakiwa watumike juu ya kuservire taifa. Ile mapaniki ya bla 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 zile zishapitwa na wakati. Hebu jiulize kwanza, tuambiane kweli, watu wako wanazungumza sana ambavyo havina maana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini wachache ndio wanaelewa. Hivi sasa hivi ukifata procès ya Kamizelo, Kamizelo ni jamaa mmoja hivi ambaye alipewa jina la Maîtrisable. Alikuwa anatoka na Felix sana kuongea manimporte kwa manimporte nini, lakini leo kumbe mahakama ile mavideo yote alikuwa iko naongeongea, ile maneno yake yote walifanya kopi wakatia kitabu. Sasa yuko kuparke, yuko namuuliza, haya, mu plateau fulani ulisemaga neno hili na hili na hili, hebu tuambie una ushahidi na hilo? Unaona, una ushahidi na hilo neno? Mai inayala mkinywa. Leo Kamizelo iko katikati ya magumu makubwa sana. Juu ya nini? Populisme iko mingi mwa sisi wa Kongole. Kutafuta kusema juu usikike, juu uonekane, lakini ndani yako ni mtu tofauti kabisa. Sasa inabidi tutengeneze watu ambao wasiwe tofauti na kile ambacho wako nakizungumza. Watu wazungumze ambacho kiko ndani yao. Kama ni kwa ajili ya kupambana kupigania nchi, basi tupiganie nchi wote. Soit una soutenir gouvernement, soit unakuwa contre gouvernement. Ndio choix yenye iko. Sasa hivi hatuna besoin ya kuwa na watu ambao ule ya kuisoutenir gouvernement ndio wako tena wanatia kazi kubwa kwa gouvernement. Non, ça c'est impossible. Hatuwezi kutolérer hiyo kitu. Kwa maana yeyote au ni FARDC au ni mzalendo mwenye iko nafanya à la contre na souhait ya gouvernement, hiyo ni kitu yenye hatuwezi kukubaliana nayo. Ngai nazaka toujours côté ya gouvernement. Soki tolobi gouvernement, donc tika ngai naloba côté ya ba institution ya mboka na biso. Ngai napuyaka individu te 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 te. Et aussi nazo appuyer Félix te, nazo appuyer nde institution, parce que président ni institution. Bo comprendre ngai, président ni institution. Alors soki ngai nazo appuyer président, donc nazo appuyer nde institution président. Sasa hatuwezi kufaire tomber institution yetu yenye tuko nayo sasa hivi juu ya kufaire plaire kwa watu wengine. Hapana. Hivi ushakaa ukafikiria, unasema kwamba sasa hivi tukiingia matatizo nchi itakuwa gérée namna gani? Ushafikiria hivyo? Sasa siku utafikiria hivyo ndio siku utajua pana, mimi mzalendo, mimi FARDC, lazima tushirikiane wote kwa pamoja, tupiganie hili swala tulimalize. Shida yetu kwanza ni sisi tuweze kumalizana kwanza na hawa Wanyarwanda, na ndio hapa tunaingia dossier ya Wanyarwanda Uganda. Leo hii Wanyarwanda Uganda wako wanalilia wapewe uraia Uganda. Unaona? Kwa Uganda hawaiti Wanyarwanda, wanakataa kuitwa Wanyarwanda, bali wanaitwa Abavandime. Abavandime. Kama ni Abavandime, Abavandime hivi kama banikalaka hapa, kama ni benye hapa. Unaelewa? Kitu kama hicho hivyo. Leo serikali ya Uganda inaingia na procès mahakamani. Biko mu parquet saizi. Wanyarwanda wanaréclamer uraia. Wanasema tunataka na sisi tupate uraia sisi wote. Ile yenye walifanyaga wakati ya Mobutu, nationalité collective. Unaona? Nationalité collective ile wakati ya Mobutu. Ndio hii yenye wanaweza lilia Uganda leo. Ndio maana utakuja kuelewa kwamba Uganda imekuwa haiko en bon terme na Rwanda. Na ndio maana pia ilikuwa ni rahisi sisi kushawishi Uganda tuanze kucollaborer nayo. Na ndio maana pia serikali ya Uganda ilikataa kwamba haishirikiani na M23. Licha mwanzo ilikuwa ni hivyo, na mpaka sasa hivi kungali baadhi ya maelema ya Uganda juu. Kumbuka ndani ya jeshi la Uganda muko Wanyarwanda. Nakupa fact moja. Wakati Wanyarwanda wanakimbia Rwanda, wamoja walikimbiliaga Uganda, wengine wakaenda Masudani, wengine wakaja Kongo, wakaenda sehemu mbalimbali. Niko na dada yangu anaitwa nikutaje da Irene, yeah. Irene nafikiria ni Mnyarwanda, lakini alizaliwa Uganda baada ya kukimbia vita. Sawa? Mpaka leo hii elle est très courageuse. Iko courageuse nguvu. Ananiambiaga, "Rajabu, mimi ni Munyarwanda, nilizaliwa Uganda. Tulikimbia vita Uganda, tukazaliwa Uganda. Na hao wote huko unaona kule tulikimbia vita sie wote tukajigabula gabula. Sasa hivi sisi tulikimbia vita Uvira. Wamoja kaenda Burundi, wengine wakaja Fizi, wengine wakaenda hivyo. Ndio na wao walikimbia hivi hivi. Sasa sisi tulikimbia vita ya mnaona sisi.
Wamoja wakaenda Matanzania, wengine wakaenda Mazambi, Malawi, ma South Africa hivyo. Leo wanaweza kuréclamer wapate uraia nchini Uganda. Kesi inakuwa nguvu mahakamani. Waganda wanapinga, hawataki kuwapatia uraia. Nini kilisababisha? Wakati Uganda ipo kwenye machafuko ya kubadilisha utawala, ilibidi Museveni atumike na kina Paul Kagame, kina James Kabarebe na wengine kuangusha utawala wa Obote. Iliwachukua muda kadhaa, lakini walifanikiwa kuangusha utawala wa Obote. Kagame alikuwa chargé na renseignement, deuxième personnalité chargée na renseignement mu Uganda mzima. Jiulize aliwaingiza kazi Wanyarwanda wangapi? Baada ya hapo Waganda wakaanza kuréclamer, hapana, kwa nini mamlaka mingi zitaenda kwa watu? Ewan, huo hao watu warudi kwao. Ndio wa Uganda kukata na chini na Rwanda kufanya mbinu tuwarudishe kwenu, twende tuchukue nchi. Ndio kuja kushawishi hawa wakimbizi wa Kinyarwanda wapa milimani kwetu na wengine wote wakaenda kwenda kupigana Uganda. Hao wote wakina Masunzu, wakina Bosco Ntaganda, wakina Laurent Nkunda, hao wote wakina Sematama, wakina marehemu huyu Makanika na wengine wengi tu walienda pigana kule, wakachukua nchi. Baada ya kuchukua nchi wakawabaluka, wakaambia hapana, nyinyi jinsi mlikuwa mnakiishi kule ukimbizini, rudini kule, tutakuja kuwakomboa kule, tuwapeni ile nchi. Wakati wanachukua Rwanda, kulibaki machenga chenga Uganda. Eske uko na habari kwamba hivi walikamata baespion baine ba Rwanda mu Uganda mukanisa? 4 espions rwandais balikuwa arrêtés Uganda mkanisa. Unaona? Donc siasa bwana. Mbona ndugu zangu, tuipende nchi yetu. Na alafu tuwe makini sana na ushirikiano na marafiki, kwa sababu nchi haijawahi kuwa na urafiki, bali inakuwaga na mahusiano. Mahusiano kati ya nchi na nchi, na muda wote mahusiano yanakufaga. Sio kama naeleweka? Kwa hiyo sasa kitendo cha Wanyarwanda kusaidiana na Uganda kuchukua nchi, na wao pia wakachukua nchi yao, machenga yakabaki, wale wakimbizi hawakurudiaga wote Rwanda, wale wenyewe walibaki sasa kule. Kumbuka walikuja wanakimbia vita Uganda, wakaungana ndani ya kambi ya wakimbizi, wakaanza pigana kule Uganda, wakachukua Uganda, baadaye wakapigana wakachukua Rwanda, wakabaki kule. Leo wanaanza réclamer uraia. Hapana, hii kabila hii. Natoa pole sana kwa M23, Bakongole ya M23. Hii itawapatia somo, mtajifunza kitu hapa. Niko naona wakina Corneille Nangaa mpaka banaanza kujifundisha Kinyarwanda, kwanza kuongea Kinyarwanda. Hamjui Mnyarwanda mzuri kabisa nyinyi. Hawajui Wanyarwanda vizuri. So ile inaleta kizungumkuti Uganda saizi, na inawaponza Waganda wema ambao walifanya kupokea wakimbizi, kusaidia kuwarudisha kwao, kuchukua nchi yao. Leo wanataka wakuwe haki sawa na Uganda, ikiwa na maana kwamba wanataka na wao pia urais wa Uganda wagombee, wawe marais Uganda, wachukue vyeo vikubwa serikalini, waongoze serikali kwa pamoja. Haya, mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa Komanda Supreme Fatshi Beto, Na usina soutenir FARDC ya 100% na soutenir Wazalendo 100%. Na shukrani kwa wote ambao mko mnazidi kutufuatilia. Namuona Pesero Walonja pale, ndugu yangu, si kama mzee usharudia kazini ama ulienda Burundi? Juu sijakuona. Tuko Baraka, mimi hatujakuona. Komanda pale, komanda wa Pesero Alonja pale Kukamba pale na mapesero wote wa Katanga wapi kote. Naona siwaoni, niko napiga piga makursi hapa lakini siwaoni. Sijui kama mko ama kuna shida gani. Pichen. Big up sana kwa Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene na Nkisi Kande Kasime Baguma Samuel. Pia Yahaya kutoka Dar es Salaam, Yahaya Hussein huyu akiwa Dar es Salaam, na wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnatusikiliza. Nafikiri kwa haya machache ambayo tuko nayo ndio hayo. Nimalizie tu kwa kusema kwamba huko habari zenye mko mnazisikia, si kama mmezisikia, zinasema kwamba FARDC wameambiwa waache kuendeleza mapigano Minembwe, washuke. Hizo ni habari za uongo. Sawa? Hizo habari ni habari za uongo. Nishasikiza hizo, oh, waliambiwa waache kupigana washuke, sijui na nini. Tuko wewe, Minembwe ni kubwa. Sawa, ni kubwa. Afu iko na maeneo maeneo. Tushakamata kote, tunadhibiti. Hawa wajinga walivua mateni wanaingia mubaraia. Lakini tuko tunawakunguta. Sasa hivi kama leo asubuhi tushakamata yote, nitaelezea details zingine saa nyingine. Lakini siwezi kama tutafanya siku mbili hatujamalizia yote kuitia mikononi. Ombi langu ni moja tu, baada ya kuchukua Minembwe pale patengenezwe base militaire ya FARDC na Wazalendo, basi raia wote watoke kule washuke chini kule kule, kubakie jeshi tu, au kama kutoka kwa raia amekuwa kwa kambi kubwa ya jeshi, ikuwa iko ni kambi strategique moja hivi ya ajabu sana ya jeshi, ili itasaidia sana kuweza kutia security ya kudumu kule. Lakini hizi habari ambazo watu wako na wanaleteni, oh, waliambia washuke sijui na nini, hizo mimi sijazipata. Nikizipata nitazizungumza, lakini bado sijazipata sababu hazina uhakika wote ule ndani yake. M23 iko pale Minembwe, sasa tutamwacha pale na tushakula ng'ombe wote, kuna baki tu ka mkia, alafu nataka tuache mkia, tutamalizia na mkia na mkia. Hiyo ndio force de frappe one ange na FARDC. Mimi nawaambiaga watu arme yetu ni moja makasi sana, licha huko baadhi ya bo, unajua watoto wote wa nyumba moja wakwagi sawa kama mimi, lakini tuko na arme moja ya hatari. Na hii gisi wanapewa mishahara na wanapewa tu mishahara na hivyo wameongezewa depuis republique hii Kongo inakuwaga soda wa mkongomani ayapataga franga zenye iko napata kwa period ayazipataga mshe. Acha hizo habari. Tutane majira ya saa 9.